Na mimi I 100% support Deputy President Rigathi Gachagua aende nyumbani. Na sababu ya kusupport this impeachment is this. Gachagua kwanza amekuwa mkabila. Kila siku, kila wakati, kazi yake ni kuzunguka akisema mambo ya mlima peke yake. Hakuchaguliwa kuwa deputy president wa Mlima Kenya peke yake. Alichaguliwa kuwa deputy president wa Kenya mzima. So we are so much uncomfortable na kiongozi mwenye ni mkabila, mwenye afikirie eneo zingine, na hata hiyo Mount Kenya yenye anafaa kufikiria na eti anazunguka, si eti kuna ile kitu ya maana sana amefanya huyu Gachagua. Wale viongozi tumeishi kuwa na wao katika serikali ya Kibaki, katika serikali ya Uhuru, wote time ya huyu Rigathi Gachagua amewamaliza wote, kutoka DCI Kinoti, kutoka akina Koome huyu wa polisi, nao wengine, wengine wote ashawamaliza. Yeye anataka kuwa ni yeye tu kiongozi katika Mlima Kenya, hataki kiongozi mwingine achipuke popote pale. So huyu ni Herode tu wa Mount Kenya. Ile kitu ingine yenye Gachagua amefanya yenye inafaa aende na kwanza, hii ilifaa akuwa ameenda last year. Gachagua afanyi kazi na mbozi wake ama mrozi wake ambaye ni President William Samoei Ruto. Ile manifesto yenye walituuzia tukawapigia kura kutokana na hiyo manifesto, hawaifuatilii, hayuko serious kusupport president. Sasa ni afadhali president akuwe huru, kama ni kushindwa kazi ashindwe yeye, si eti ashindwe kwa sababu ya deputy president. Ni Ruto apewe nafasi achague deputy president mwingine, hiyo mambo ishie hapo na kazi tufanyiwe sisi kama raia. So I totally agree with that impeachment and I support our MPs to do their oversight, to oversight the president, to oversight the CSs, to oversight the deputy president, na mwenye anapatikana na makosa kama vile Gachagua amepatikana na makosa aende nyumbani. Thank you very much.
Mimi jina yangu naitwa Douglas Mugambi, na hakika kitu kile mimi huwa ninaona, mie sioni upande wangu kama Gachagua kuna jambo lolote ambalo ametenda linaweza kusababisha aende nyumbani. Kama ni Gachagua aende nyumbani, hata rais wetu William Ruto wote waende pamoja, kwa kuwa alichaguliwa na wananchi. Hiyo ni siasa duni, maisha ambayo hayawezi kutupeleka popote. Wengine wanaonea Gachagua wivu, ametenda kazi pazavyo, na ndiposa mimi nakiri na kusema kwa ulimi wangu, Gachagua hawezi enda nyumbani yeye peke yake, kwa kuwa alichaguliwa na wananchi wa Kenya kama viongozi wetu wa Kenya. Kama Gachagua anaenda nyumbani, hata Rais Ruto amfuate. Hakuna ubaya wa Gachagua, yeye unena yale ambayo anaweza kusaidia wananchi wa Kenya, na hakika ni kiongozi ambaye anastahili. Kama kuna kitu ametenda, hata Ruto huwa amesababisha wote waende pamoja. Gachagua abaki kwa kazi yake kama kawaida, waendelee hadi miaka yao iweze kufika mwisho, ili turudi kwa ndebe tena mwaka wa 2027. Gachagua mimi sione upande wake, sioni upande wake ubaya wake. Mi nasema Gachagua ni kiongozi mkamilifu, ni kiongozi anastahili kuendelea kama wale viongozi wengine. Wale wengine wanamchukia ni wale ambao wako na kinyongo, wanamuonea wivu. Gachagua ni mtu wa watu, kama anaenda wote na Ruto waende.
Mimi majina yangu naitwa Douglas Mugambi, na hakika kitu kile mimi huwa ninaona, mie sioni upande wangu kama Gachagua kuna jambo lolote ambalo ametenda linaweza kusababisha aende nyumbani. Kama ni Gachagua aende nyumbani, hata rais wetu William Ruto wote waende pamoja, kwa kuwa alichaguliwa na wananchi. Hiyo ni siasa duni, maisha ambayo hayawezi kutupeleka popote. Wengine wanaonea Gachagua wivu, ametenda kazi ipasavyo, na ndiposa mimi nakiri na kusema kwa ulimi wangu, Gachagua hawezi enda nyumbani yeye peke yake, kwa kuwa alichaguliwa na wananchi wa Kenya kama viongozi wetu wa Kenya. Kama Gachagua anaenda nyumbani, hata Rais Ruto amfuate. Hakuna ubaya wa Gachagua, yeye unena yale ambayo anaweza kusaidia wananchi wa Kenya, na hakika ni kiongozi ambaye anastahili. Kama kuna kitu ametenda, hata Ruto huwa amesababisha wote waende pamoja. Gachagua abaki kwa kazi yake kama kawaida, waendelee hadi miaka yao iweze kufika mwisho, ili turudi kwa ndebe tena mwaka wa 2027. Gachagua mimi sione upande wake, sioni upande wake, ubaya wake. Mi nasema Gachagua ni kiongozi mkamilifu, ni kiongozi anastahili kuendelea kama wale viongozi wengine. Wao wengine wanamchukia, ni wale ambao wako na kinyongo, wanamuonea wivu. Gachagua ni mtu wa watu, kama anaenda wote na Ruto waende.
Haya, tuendelee.
Yes, mimi naitwa John Linguli maarufu Mzalendo, I'm from Tigania East. Na mimi I 100% support Deputy President Rigathi Gachagua aende nyumbani. Na sababu ya kusapoti this impeachment is this. Gachagua kwanza amekuwa mkabila. Kila siku, kila wakati, kazi yake ni kuzunguka akisema mambo ya mlima peke yake. Hakuchaguliwa kuwa deputy president wa Mlima Kenya peke yake. Alichaguliwa kuwa deputy president wa Kenya mzima. So we are so much uncomfortable na kiongozi mwenye ni mkabila, mwenye afikirie eneo zingine, na hata hiyo Mount Kenya yenye anafaa kufikiria na eti anazunguka, si eti kuna ile kitu ya maana sana amefanya huyu Gachagua. Wale viongozi tumeishi kuwa na wao katika serikali ya Kibaki, katika serikali ya Uhuru, wote time ya huyu Rigathi Gachagua amewamaliza wote, kutoka DCI Kinoti, kutoka akina Kaume huyu wa polisi, nao wengine wote ashawamaliza. Yeye anataka kuwa ni yeye tu kiongozi katika Mlima Kenya, hataki kiongozi mwingine achipuke popote pale. So huyu ni Herode tu wa Mount Kenya. Ile kitu ingine yenye Gachagua amefanya yenye inafaa aende na kwanza, hii ilifaa akuwa ameenda last year. Gachagua afanyi kazi na mbozi wake ama mrozi wake ambaye ni President William Samoei Ruto. Ile manifesto yenye walituuzia tukawapigia kura kutokana na hiyo manifesto, hawaifuatilii, hayuko serious kusupport president. Sasa ni afadhali president akuwe huru, kama ni kushindwa kazi ashindwe yeye, si eti ashindwe kwa sababu ya deputy president. Ni Ruto apewe nafasi achague deputy president mwingine, hiyo mambo ishie hapo na kazi tufanyiwe sisi kama raia. So I totally agree with that impeachment and I support our MPs to do their oversight, to oversight the president, to oversight the CSs, to oversight the deputy president, na mwenye anapatikana na makosa kama vile Gachagua amepatikana na makosa aende.